Ndugu zangu, Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kukagua mradi wetu wa shule ambayo bado ipo katika ujenzi, ikiwa ni lengo la kuweka jiwe la msingi. Mwenge wa Uhuru umekagua mradi. Kwanza mradi ndugu zangu ni mzuri, na hii yote ni juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha wananchi wake, kwa maana ya watoto wetu, wanapata mazingira mazuri ya kupata elimu ili waweze kuwa na uwezo wa kupambana na adui ujinga. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, tulikuwa tuko na viongozi. Mradi bado upo kwa utekelezaji, lakini kuna baadhi ya mambo yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Wataalamu mpo, professionals zenu msitumii, viongozi wapo, hamwatumii. Tafasiri yake ni nini? Yaani mnafikia viongozi wapo kwa ajili gani? Wewe ni engineer, wewe ni mkandarasi, unashatambua ardhi hii hapa ina matatizo ya kupasuka pasuka. Ardhi yako majengo mengi ukijenga katika viwango fulani yanapata nyufa. Umewatumiaje viongozi? Mmekaje na viongozi mkazungumza mkajadiliana kuhusiana na kutatua hilo tatizo? Sio kwamba inawezekana kujenga nyumba hapa, inawezekana kujenga nyumba na isipate nyufa hata kidogo. Ila ni namna tu ya kukaa mkajadiliana mkatafuta namna ya utatuzi. Nyinyi si wataalamu, si mnajua jinsi ya kucheza na hizi jiografia? Au kama mjui pia mnaambia viongozi, bwana, hii hapa si hatujui kabisa bwana. Tafuta namna nyingine. Mmejadiliana vipi? Hamjajadiliana. Kuna kamati za wilaya, kuna kamati za mkoa. Mmefanya nini kuhusiana na hili swala? Bado. Kaeni kamati ya wilaya, kaeni kamati ya mkoa, kaeni mainjinia, kaeni wakandarasi pamoja, mjadiliane jinsi ya kutatua hili tatizo, mradi wetu ujengwe katika viwango vinavyostahili, ikiwa ni pamoja na kuomba kiasi kingine cha fedha muongezewe, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda wananchi wake, na hii shule inajengwa kwa ajili ya Watanzania wake ambao ni wajenzi wa taifa hili kwa kesho, kama sio kesho kutwa au kama sio leo. Basi Mwenge wa Uhuru unaridhia kuweka jiwe la msingi na maelekezo yaliyotolewa. Maelekezo yaliyotolewa yafanyike mapema iwezekanavyo.
Mradi huu umeletwa kwa ajili yetu na upo kwa ajili yetu. Tuipongeze serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru leo umefika hapa na kuna jiwe la msingi ambapo tutapokea maelekezo, lakini sisi sote tunafahamu kwamba maana ya mbio za Mwenge katika mradi ambao haujaisha ni kupokea maelekezo, kwa sababu mkandarasi yuko site na hajamaliza kulipa fedha zote, na sisi tupo kwa ajili ya kuchukua maelekezo na nini kifanyike katika mradi. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, sisi tutapokea na tutatekeleza yale maagizo ambayo Mwenge wa Uhuru unayaagiza leo kupitia kwa ndugu yetu kiongozi wa mbio za Mwenge. Tumpigie makofi tafadhali. Karibu.